It is finished. Bournemouth 1.
Na Marwa, kwa haraka haraka hebu tuzungumze kuhusiana na gani hii Tottenham na tuko tumeangalia gani tulikuwa tujazungumzia Tottenham. Angalia alama ngapi? 57, alama mbili nyuma ya Aston Villa.
Aston Villa.
Haya, Bournemouth, Crystal Palace, Burnley, Wolves. Nani aliyepoteza hapo?
Burnley Wolves nilivyokuelezea ni Wolves alipoteza katika mechi hiyo, alafu Crystal Palace waliweza kuonyesha mchezo mzuri zaidi, japo mwisho wa siku kila timu unayokabiliana nayo sasa hivi ligi kuu nchini Uingereza ni timu ambayo ukizubaa kidogo hata kupotezea.
Kulikuwa na Bournemouth, Crystal Palace tumemaliza, umezungumzia.
Naam.
Haya, Nottingham Forest, Fulham.
Nottingham Forest Fulham, nadhania hakuna ile kutarajia kwamba Nottingham Forest wataweza kupiga kikosi cha Fulham kwa sababu kwa siku za hivi karibuni katika mechi za Fulham za hivi karibuni wamekuwa wakionyesha mchezo mzuri zaidi, wamekuwa wepesi wa kufunga mabao.
Tutafute huko kurasa
Lakini Nottingham Forest na wao nadhania waliingia wakijua kwamba wapo nyumbani, na pia nilivyokuelezea kwamba kuna makundi matatu kwenye ligi, kwenye jedwali la ligi Naam.
Manake kuna hili kundi, kuna hili kundi.
La kwanza, naam.
Hilo ni la kwanza.
La kwanza.
Wanawania nini? Taji.
Taji.
So ni taji tu.
Naam, okay.
Hawa hawajali, manake tayari wako klabu bingwa barani Ulaya.
Taji ligi kuu nchini Uingereza.
Hawa ni tayari, angalia hizo alama bro.
Sasa sawa. 67, 65, 64.
Timu hizi tatu ndio zimeingia katika mabano ya alama 60.
Naam.
Alafu kuna sasa hili kundi kutoka hapa, twende katika ukurasa wa pili. Aston Villa, Tottenham Hotspur.
Na Manchester United nadhania katika nafasi ya 6.
Bado mpaka huku. Mbona mpaka hapa ama mpaka huku chini?
Mpaka nafasi ya 7.
Mpaka hapa.
Ndio.
Lakini bro, nafasi ya saba huyu kati ya huyu huyu na huyu si alama tu ni moja tu.
Alama ni moja ndio, lakini sasa ukisema hivyo utasema kati ya huyu na huyu alama ni mbili, na kati ya huyu na huyu alama mbili tena.
Mbona usimjumuishe Newcastle? Sawa, kuna tofauti. Kwa sababu angalia kati ya huyu na huyu ni alama ngapi? 6.
Naam. Sasa hapo ndo kuna hapo ndio nao wamepiga michuano miwili zaidi.
Japo ana mchuano mmoja kibindoni.
So hapo ndo kuna tofauti kubwa, na ndio manake ukijaribu kuangalia kwenye ligi kila mechi unayocheza ina umuhimu na ugumu wake, ni kama fainali.
Ni kama fainali sasa.
Ukimwangalia Newcastle hapa, Newcastle walicheza wakapiga sare ya jana, inamaanisha kwamba ushindi wa Newcastle ungeweza kuongezea alama mbili, wangekuwa wamewapiku West Ham katika nafasi ya 7.
Haya, tuende katika ukurasa mwingine. Wolves wapo katika nafasi ya 10. Bournemouth, Chelsea. Chelsea huu msimu si huu msimu peke yake, hata msimu jana pia mambo yalikuwa haya kina Dennis Otachi Chelsea.
Naam,
Angalia, japo ana michuano miwili mitatu, mtegemea vile unavyoangalia jedwali hili ni mitatu miwili.
Na miwili hawafai kuwa hapa.
Lakini hafai kuwa hapa kwa vyovyote vile.
Kusema na kweli ni kwamba Chelsea hawafai kuwa na hapa kutokana na kwanza uwezo wa mkufunzi wao Mauricio Pochettino na pia kikosi ambacho Chelsea iliweza kulete pamoja. Nadhani kinachowaponza sana Chelsea kwa sasa hivi ni idadi ya wachezaji ambao wapo hospitalini. Wana wachezaji wengi sana hospitalini, wanatumia chipukizi zaidi atangia msimu kwanza. Huo ndio ukweli wa mambo.
Bro, hakuna timu ambayo haina majeraha.
Wengi huwezi fananisha na Chelsea,
Wana kikosi kikubwa bana.
wamepatikana pabaya.
Haya, tuende katika ukurasa ule wa mwisho. Kina nani ambao wanakodolea macho shoka la mchujo mwisho wa msimu? Maro
Msimu ukianza nilitoa kauli, naam,
alidondoshwa alama huyu, lakini huyu anajitoatoa huku.
na ndio manake nilisema msimu ukianza, manake nilijaribu kufuatilia sana Burnley, Sheffield pamoja na Luton walipokuwa katika daraja la pili kule chini, na walipopandishwa daraja nilikuwa wa kwanza kabisa kusema kwamba walivyopanda ndivyo watakavyoshuka.
Ndivyo atakavyoshuka.
Nadhania hao wengine wamejipanga vizuri zaidi.
Hawa na Everton.
Nottingham na Everton wapo katika nafasi nzuri, lakini Luton, Burnley na Sheffield ukiangalia michuano ambayo imesalia na katika nafasi ambao wapo, watakuwa wanateremshwa.
Naam, mpenzi mtazamaji, tutapumua kidogo, tukirejea tutaangazia michuano ya leo. Maana kuna michuano mitatu ligi kuu ya Uingereza. Nitakuwa na mwenzangu Maro hapa, tujaribu angalau kuchambua chambua mawili matatu kusaidia wewe mpenzi mtazamaji hapo nyumbani. Using'atuke, usibanduke. Ni makala ya Zilizala Viwanjani. Viwanjani.